Ahadi iliyopo baina yetu na baina yao ni sala. Mkataba uliopo baina yetu na baina yao ni sala. Faman tarakaha faqad kafar, yoyote mwenye kuacha sala hakika amekufuru. Maneno yako wazi, wala hahitaji nahau wala sarf. Ndugu Waislamu, acha hadithi hii, njoo katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim kwa nambari 82. Mtume anasema baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarku salah, tofauti iliyopo baina ya mtu na shirki na ukafiri ni sala. Yeyote ambaye hasimamishi sala hakika ametoka ndani ya Uislamu.
Allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu ashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء
ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyemuasi Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mawdu'u khutbatina al-yawm inwanuha yaqul ahamiyatu as-salawati al-khamsa. Maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inatuambia umuhimu wa sala tano. Naam, as-salatu ad-du'a. Qala ta'ala wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum. Ndugu Waislamu, tutaishi na umuhimu wa sala tano kwa mujibu wa kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini maana ya neno as-sala kilugha na kisheria? Ulama lugha wanatuambia as-salatu lughatan, sala kilugha ad-du'a ni dua. Neno la as-sala maana yake ni ad-du'a, ni dua. Allah amethibitisha hayo katika suratu Tauba pale aliposema wasalli alaihim, na uwaombee dua umma wako, inna salataka sakanun lahum, hakika ya dua zako Muhammad wewe juu yao kutaleta utulivu kwao. Ama istilahan, ama kisheria, ulamau sharia wanatuambia ni aqwalun wa af'alun mubtadaatun bitakbiri mukhtatamatun bitaslimi, ni kauli maalum na vitendo maalum vinavyoanzwa kwa takbira Allahu akbar na vinavyomalizika kwa taslima assalamu alaikum wa rahmatullah, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii ndiyo maana ya sala kilugha na kisheria. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, i'lamu ilman yaqinan anna as-salata hiya ar-ruknu athani min arkani al-islam. Lazima tufahamu ya kwamba sala ni nguzo ya pili katika nguzo tano za Uislamu. Baada ya shahada, kinachofuata cha kwanza baada ya shahada ni sala. Hivyo sala ndiyo ibada muhimu kuliko ibada zote katika Uislamu. Wa hiya akidu arkani lislami ba'da shahadatain. Na kama inavyofahamika, ulamau lislami katika vitabu mbalimbali wanatuambia baada ya shahada mbili kinachofuata sala, na nguzo tano za Uislamu Mtume Muhammad amezipangilia kwa namna ya kila moja na uzito wake. Kwa kuwa tauhidi ndio kitu cha kwanza, cha pili basi nafasi imechukua sala tano. As-salatu hiya silatun baina al-abdi wa rabbih. Sala, ndugu Muislam, ndiyo mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Thabata an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima rawahu al-Imam al-Bukhari biraqam 405 والإمام مسلم برقم 551 أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أحدكم إذا قام في صلاته يناجي ربه. الإمام البخاري amepokea hadithi nambari 405. Al-Imam Muslim amepokea hadithi nambari 551. Bwana Mtume Muhammad anasema sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mmoja wenu anaposimama sasa anataka kuswali, tayari mawasiliano yameungwa baina yake na baina ya Mola wake, anakuwa anamnong'oneza Mola wake. As-salatu ummu al-ibadat. Sala, ndugu Waislamu, ndiyo mama ya ibada zote za Uislamu. As-salatu iman, sala ndiyo kipimo kizuri kabisa cha imani. Thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala la imana liman la salata lahu. Imethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad amesema, hakuna imani kwa yoyote yule ambaye hasimamishi sala tano. Ni aibu mtu kujiita ni mumin wakati hasimamishi sala tano. As-salatu allati umira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yuqatila an-nasa min ajliha. Ndugu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepewa ruhusa maalum ya kupigana na kuwapiga vita, tena kuwakata kwa mapanga yoyote ambaye haiko tayari kusimamisha sala tano. Ni hadithi kama ilivyokuja katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim. Katika hadithi iliyo maarufu, Bwana Mtume anasema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah. Kisha mwisho akasema, fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Nimeamrishwa mimi Muhammad kupigana na watu mpaka wakubali tauhidi, wakubali kutamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na wasimamishe sala na watoe zaka. Wakifanya hivyo, basi ni haramu kwangu na kwa umma wangu kumkaribia kwa namna moja au nyingine yeyote anayetekeleza mambo haya matatu, akakubali kuingia katika Uislamu na kusimamisha sala tano na kutoa zaka, basi ni haramu kwetu sisi damu yake kumwaga au kuingilia heshima yake, kumchafua, kumsengenya na kadha, na vile vile hisabu yake itakuwa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, jaa fi sahihaini kadhalik, imekuja hadithi nyingine katika sahihi mbili, min hadithi Abi Sa'id, kutokana na hadithi Abi Sa'id al-Khudri, anna rajulan ittahama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi taqsimi al-ghanaim. Mtume sallallahu alayhi wasallam mmoja ya masiku alipoletewa mali kwa ajili ya kugawa kwa ajili ya Waislamu wenye kustahiki, wakati amesimamia zoezi Katokea mtu mmoja bedui asiokuwa na heshima wala haya, akamwambia Mtume, mkono wako haufanyi sawasawa katika kugawa. Fikiria, Mtume Muhammad ametuhumiwa, mimi na wewe ni nani leo tukituhumiwa katika ulimwengu wa sasa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akamwambia, waihak, una nini wewe? Ni nani katika ulimwengu huu mwadilifu wa kugawa kama sio mimi Muhammad? Khalid ibn al-Walid akachomoa upanga wake akasema, afala aqta'u unuqahu ya Rasulullah, nipe ruksa we Mtume nitenganishe baina ya kichwa chake na kiwiliwili, bimaana nimkate shingo yake kwa maneno mabaya aliyotamka juu yako. Nini Mtume amesema? Akasema, la la'allahu an yakuna min almusallin, mwache bwana, pamoja na kanikosea kweli kweli kama mtume wa Mungu, lakini huyu anasimamisha sala tano, haturuhusiwi kumgusa. Fikiria sala ilivyokuwa una umuhimu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiasi hicho. Ikhwata aliman, as-salatu afdalu al-a'mal. Elewa ya kwamba sala ndiyo amali bora kuliko amali zote unazozijua. Amepokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake na At-Tabrani katika kitabu chake cha Al-Kabir na Al-Albani ameipitisha hadithi hii katika Sahihu al-Jami' kwa nambari 3870 anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala afdalu al-a'mali as-salatu liwaqtiha. Mtume anasema amali bora, matendo yaliyo bora kuliko yote ni kile kitendo cha kusimamisha sala katika wakati wake. Kisha Mtume akasema salatu khairu mawdu', sala ndio miongoni mwa ibada zilizo bora zilizowekezwa kwa Waislamu kutokana na Mola wao Allah. Faman istataa an yastakthira falyastakthir, mwenye kuweza kuzidisha sala za sunna, kuswali kwa wingi mara kwa mara, na afanye hivyo kwa ajili ya faida yake. As-salatu tumhi al-khataya wa tukaffiru sayiat, sala ndugu Muislam hufuta madhambi na humwondolea mtu makosa yake madogo madogo. Thabata dhalika ani nabii sallallahu alayhi wasallam fima rawahu al-Imam al-Bukhari biraqam 528 wal-Imam Muslim biraqam 667 anna nabiyya qala ara'aytum law anna nahran bibab ahadikum yaghtasilu fihi kulla yawmin 5 marra hal yabqa min daranihi shay'un? Qalu la yabqa min daranihi shay. Qala sallallahu alayhi wasallam fadhalika mithlu salawati alkhamsa yamhu Allahu bihinna alkhataya. Sala hufuta madhambi. Kutokana na hadithi hii aliyoipitisha al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 528, al-Imamu Muslim kwa nambari 667, Mtume Muhammad anasema sallallahu alayhi wasallam, hivi mnasemaje ikiwa mmoja wenu mbele ya nyumba yake kuna mto wa maji, mbele ya nyumba yako barazani kuna mto mkubwa kabisa wa maji, kila siku hupita, alafu mmoja wenu hudumbukia ndani ya mto kwa siku mara tano, anaingia anaogelea. Hivi kuna mtu msafi kuliko huyu ambaye anaogelea mara tano katika mto unaopita mbele ya nyumba yake? Masahaba wakasema hapana, hata kuwa na uchafu hata kidogo, kutokana na mto upo karibu na nyumba yake, kutokana na anakoga mara tano kwa siku. Mtume akasema hiyo ndiyo mfano wa sala tano. Basi kila mu'min anapochukua wudhu, Allah subhanahu wa ta'ala humfutia makosa yake na madhambi yake. Ndugu Waislamu, as-salatu thaqilatun illa ala al-khashi'in. Akina nani ambao sala ni nzito kwao? Kila mwenye sifa ya unafiki, mwenye uchache wa imani, huyo ndio sala kwake ni nzito, anahisi kama amebebeshwa mlima wa Kilimanjaro. Qala ta'ala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Allah anasema katika sura al-Baqara, hakika ya sala ni jambo zito isipokuwa wale ambao Allah amewaruzuku khushu', unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana yoyote ambaye hasimamishi swala kama ipasavyo tena.